Ndugu zangu, nigusie sasa suala la uhusiano wa kidiplomasia. Hili nalo ni suala la muungano, lakini pande zetu mbili za muungano tumefanya kazi kwa pamoja na tumekuza uhusiano wa kidiplomasia. Tumekuza jina la taifa letu Tanzania ulimwenguni, na sasa Tanzania iko vizuri na wote tunakwenda kufanya kazi kwenye suala la maendeleo au kukuza uhusiano wa kidiplomasia. Heshima tunayoipata ulimwenguni ni kwa sababu ya umoja na mshikamano wetu kama Tanzania na kukuza jina letu. Eneo jingine ni ulinzi na usalama ambalo tumelifanyia kazi vizuri. Nchi yetu iko vizuri kwenye masuala ya ulinzi na usalama, na jana kule kusini niliwatoa hofu wananchi, nikaambia vyombo vyetu vimejipanga vizuri, msiwe na wasiwasi. 29 Oktoba ikifika, tokeni kapigeni kura, hakuna jambo baya litatokea, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutamaliza salama. Tumeweza kufanya yote haya kwa pamoja kwa sababu tumeweza kuenzi na kuulinda muungano wetu. Muungano wetu na miaka 61 mpaka tulipofika. Lakini Mwalimu Nyerere alisema hii ni lulu ya Afrika, muungano wa Tanzania. Kwa sababu wengine walijaribu hawakuweza, sisi tuna miaka 61. Tumeweza kulinda vizuri, na ndio maana tunafanya kazi kwa mshikamano baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Kama ni kuporomoka wote, kama ni kupanda wote, kama ni kufaidika wote. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuuenzi na kuulinda muungano wetu, kwa sababu ndio umekuwa msingi wa amani, umoja na mshikamano, maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa muda wa miongo 6 tumekwenda nao vizuri. CCM inaamini kuwa muungano umekuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili, na tunatofautiana na baadhi wa wenzetu wanaodiriki kuubeza muungano huu na kujaribu kupotosha umma kuhusu muungano na manufaa yake. Lakini waambie kimsingi muungano wetu ni mwendelezo wa udugu wetu wa asili, na wananchi wanaposafiri, wanapofanya biashara na wanaposhirikiana kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, wanatambua na wanaona na wanaishi na manufaa ya muungano kila siku. Kwa hiyo twende tuuenzi muungano wetu. Ndugu zangu, mipango na mikakati tuliyoipanga kuitekeleza miaka 5 ijayo imebainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama ilivyo kwa Tanzania bara na hapa Zanzibar, tumebainisha vipaumbele vyetu katika kila sekta. Mgombea urais wa Zanzibar pamoja na wagombea wa nafasi nyingine mbalimbali wameshaanza kuzunguka na kuwaeleza wananchi, na wataendelea kuzunguka na kuwaeleza wananchi mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ili kuinyanyua Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, lakini kulinyanyua taifa letu. Zaidi ya hayo, kuimarisha utu wa Mtanzania. Na tunasema kazi na utu. Nawashukuru sana ndugu zangu, ndugu wananchi. Waswahili tunasema kufae kwa dhiki ndiye rafiki, si ndiye? Anayekuja akakupiga domo kisha akiondoka, huyo rafiki? Huyo ni mbea, tunamchapa mdomo, si ndio? Sasa kufae kwa dhiki ndio rafiki. Kwa mafanikio haya yaliyopatikana, yale tuliyojipanga kuyatekeleza Zanzibar na historia ya utendaji makini wa mgombea wetu wa urais, nataka niwaambie ndugu zangu, Dr. Hussein Mwinyi ndiye mgombea sahihi. Huyu ndiye atakayetuvusha salama.
Kwa kazi aliyoifanya kwa kipindi cha miaka 5, amethibitisha kuwa kiongozi makini, mtulivu, chapakazi na mzalendo. Niwahakikishie kuwa hili ni jembe letu. Nami nataka nimlete Dr. Mwinyi aendelee kushirikiana, muniletee Dr. Mwinyi aendelee kushirikiana nami kwenye masuala muhimu ya muungano, ikiwemo miradi ya pamoja. Nataka nione sasa wale wanaosema watampigia kura Dr. Mwinyi mikono juu. Mwinyi oye! Mikono juu wana kaskazini, kwenye mabanda kule sijaona mikono juu, mikono juu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana ndugu zangu. Na mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Haya vijana, asante. Na mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mgombea wa urais wa tiketi ya chama chetu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, nimekuja kuomba kura zenu ili tuendeleze kazi nzuri ambayo tumepanga kuifanya kwa manufaa ya nchi na muungano wetu. Tanzania oye! Sasa ili tutekeleze vyema mipango na mikakati tulionayo, tunaomba mtuletee pia wote wanaogombea ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia madiwani wa Chama cha Mapinduzi, ili tusiharibu utaratibu wetu wa mafiga matatu. Ni mgombea urais kwa Zanzibar, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, mbunge pamoja na wadiwani. Na kule bara tunapiga kwa mgombea urais, mbunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo mniruhusu nigawe ilani za uchaguzi wa chama chetu ambazo watazunguka kuwaambia, halafu tuombe kura, tuombe kura kwa pamoja. CCM oye!